Nipo katika pitch ya KMC. Ya.
Mambo yanakwenda vizuri lakini
Mambo leo nilikuwa kama daktari wa timu.
Nimekuona
Daktari wa timu ya mashabiki. Ilipo nipo ya. Unajua mimi balozi wa Grant.
Tutoke kwenye pichi, tuletee pichi jamani, tutoke kwenye pichi, pichi
Umeshindwa kukaza na kombe mechi.
Mwenyezi Mungu, kipindi cha kwanza tulicheza vizuri.
wazi, tuache pichi wazi jamani. Tuna mzee pale tunakuwa na interview, tuache pichi wazi.
Kupata matokeo. Kipindi cha pili sabu ndio ilikuwa
Interview fanye nje ya pitch.
Kocha alikuwa hana mipango.
Sasa unajua mechi kila mtu alikuwa acheze. Sasa golikipa wetu tuanza naye kipindi cha kwanza Mawigi, nafikiri mwenyewe umemuona. Kadaka vizuri, kaokoa mpaka penalti.
Yes.
Mpira ulikuwa mzuri mkubwa. Tulifarijika sana sisi mashabiki. Lakini kipindi cha pili kila mtu alitaka acheze. Target sasa hivi tunatafuta kikosi cha kwanza ambacho tutazunguka nacho nchi nzima kwenda kupambana. Maana ilikuwa kila mtu wewe, mimi nataka kucheza, mimi nataka cheza, mimi nataka cheza. Tukaambia kwamba huu mdomo, mpira sio mdomo. Sasa wengi leo tumeona kwamba mdomo mdomo, mpira mpira. Wengi leo wamezalilika. Wengi leo wamezalilika kwa kweli.
Kuna watu wamedhalilika.
Hao wamezalilika. Mtu anapiga chenga anadondoka mwenyewe.
Acha kumlaumu Ahoua sasa.
Mara nyingi mimi huwaga wachezaji wasipocheza chini ya kiwango wanasema, lakini mpira kosa kosa nini. Jana nilipata bahati ya kuonana na Msuva uso kwa macho, nikamwambia bwana, ilikuwaje ile siku ile na Morocco pale? Akamwambia bro, wewe acha tu, ukitaka kujua mpira mgumu ingia na wewe ndani ucheze. Sasa mimi nilivyoona yale aliyoambia Msuva ndo naona ndo haya mchezo.
Mambo mazito.
Mchezo mpira si mchezo kwa kweli, mpira sio mdomo, narudia bro, mpira sio mdomo. Tumeona kwa vitendo wale wengi walikuwa wanaongeza mashabiki wenzetu, leo wengi wamezalilika. Tumefungwa 3-2.
Niambia kosaje kosaje?
Ndio maana yake tumefungwa 3-2. Tena yule golikipa alifunga goli tatu, yeye ndo anafanya siku zote kwa rumu kina Diarra, kwa domo wa kipa wote. Kafungwaje? Leo kazalilika.
Bwana, mkimaliza hapa mnarudi kwenye shughuli zenu kama kawaida.
Kadondokea pua.
Ligi itarejea, lakini kwa upande wa Simba na Yanga, Azam na Singida mtaanza kimataifa. Lakini vile vile kuna dirisha dogo la usajili hapa. Umesema hapa mpira ni kazi. Unahisi Simba inahitaji watu wa kazi zaidi kwenye dirisha hili dogo?
Ndio maana yake mpira kazi, kazi kweli, na ndio maana wale wachezaji wanalipwa mishahara, wanapewa mabonasi. Mechi mkishinda kuna hela hii, kuna hii, wachezaji wanakuwa karibu na technical bench kwa ujumla. Mchezo wa mpira sio masiala. Mchezo wa mpira yani mimi nimeshuhudia. Mimi ndio maana sinaga sana muumini sana kulaumu wachezaji. Na najua.
Kwenye swali langu kuhusiana na Simba kusajili watu wa kazi sasa msimu huu.
Yes, ndio nakwambia tutafute watu wa kazi, yani tutafute watu wa kupambana. Kwa jinsi mpira unavyochezwa bila kutafuta watu wa kupambana ni kazi bure. Unajua kwa nini watu utakuta mtu amekaa na kwambia oh, bora arudi huko. Mwingine oh, bora Bernard Morrison. Yaani kwa timu yetu kwa mfano sasa hivi tumekosa mtu mwenye maamuzi yake binafsi. Maamuzi yake
Ndio ile X factors alikuwa anasema.
yani maamuzi binafsi. Tumekosa maamuzi, mtu wa maamuzi ya ghafla. Kwa hiyo tumekosa kama Bernard Morrison, nakumbuka tucheza na Azam ule Mtwara, kama mlikumbuka ile kalazimisha papa faulu kamwambia nipiga. Yaani tumekosa watu wenye maamuzi ya haraka.
Basi hivyo rafiki yangu.
Kwa hiyo kwa kifupi, dirisha dogo tutatafuta wachezaji wenye quality yenye ubora wake. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi.